Kule Mbagala ndio kuna tabu kuliko mahali pote Dar es Salaam. Hakuna watu ambao, hakuna mahali watu wanaishi wengi kama Mbagala. Wengi kweli, ukifika kila siku nafikiri kuna mkutano wa hadhara, kumbe wako kazini kwao. Na kila siku wanakuja Kariakoo na kurudi Mbagala. Kazi ya kuwajengea miundombinu imekamilika na 30 mwezi wa 3 tutaanza kuona mabasi yaendayo kasi yanakwenda na kuondoa matatizo ya Mbagala. Tunajenga miundombinu ya usafiri kwenda Gongo la Mboto, na ikifika mwezi wa 6 mwaka huu mabasi yatakwenda Gongo la Mboto, ndio eneo lingine la pili baada ya Mbagala kwa wingi wa watu. Hata sisi tunaoishi Tegeta na sisi ya kwetu nayo inaendelea vizuri kwa sababu imeanza sio muda mrefu. Hiyo ni Dar es Salaam. Na mambo ya Dar es Salaam siwezi kuyasema yote, maana nikisema yote nitawaweka muda mrefu. Daraja linalovuka bahari ya Hindi limemaliziwa na Samia. Flyover ya Chang'ombe imejengwa na Samia. Mambo makubwa yamefanyika Dar es Salaam, na bado tunataka kujenga daraja kubwa pale Jangwani ili kupambana na mafuriko ya pale. Nani kama Samia? Anatekeleza, atekelezi. Sasa baada ya mkutano mkuu kutambua, baada ya kutambua mkutano mkuu kazi kubwa ambayo imefanywa na serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano na serikali ya Zanzibar, mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndio ukasema kama hali ni hii, kuna sababu gani ya kuchelewesha kutangaza mgombea? Sasa wako watu wanasema wao ni wanachama wa CCM eti hawakuelewa. Hilo nalo si jambo la ajabu, tutawasaidia kuelewa, maana watu wote hawezi kuelewa sawa. Lakini tunawaambia mkutano mkuu kwa mujibu wa katiba hii ndio kikao kikuu cha mwisho, na ukisoma mle wanasema mkutano mkuu nayo mamlaka ya kubadili, ya kufuta, ya kurekebisha uamuzi wowote uliofanywa na kikao cha chini yake na kufuta maamuzi yote yaliyofanywa na kiongozi yoyote katika chama hiki. Mkutano mkuu ndio unawakilisha wanachama, na hiki chama ni chama cha wanachama. Wawakilishi wenu walipokutana pale na kuridhika, wakatumia mamlaka ya mkutano mkuu, wakasema tutampa Samia mitano. Tutampa mingapi? Sema Samia mitano, Samia mitano. Huo ni uamuzi wa mkutano mkuu. Sasa kama wewe huelewi, sisi wajumbe wa halmashauri kuu, wako hapa wajumbe wa halmashauri, tulikutana dharura, tumetumwa na wakubwa wetu ambao ndio mkutano huu, kwamba tuzungumze, tuondoe vikwazo vinavyozuia uamuzi wa mkutano mkuu. Tukakutana, tukaondoa vikwazo, na kamati maalum ya Zanzibar ikakutana, ikamkubali Dr. Hussein Mwinyi, ikaleta kwenye halmashauri kuu, tukapiga kura, maana halmashauri kuu ndiyo inayomteua rais wa Zanzibar, tukamteua kwa kura. Baada ya hapo, halmashauri kuu ikapendekeza kwenye mkutano mkuu kutekeleza azimio la mkutano wenyewe kwamba hakuna sababu yoyote ya kuchelewa.
Inaegemea kwanza hapo kidogo.
Tulipopeleka azimio kwenye mkutano mkuu, na kwa mujibu wa kanuni, Mkutano mkuu unateua kwa kupiga kura. Tukapiga kura, Samia akachaguliwa kuwa mgombea kwa 100% ya kura za mkutano. Sasa aliye na mashaka na jambo hili, tuna katibu mwenezi hapa Dar es Salaam, anaweza akamsaidia. Asipomsaidia akate rufani. Kuna katibu wa siasa na uenezi Dar es Salaam atamsaidia. Kama wote hawawezi, aje kwangu nitamsaidia. Maana katiba hii iko kichwani humu. Wako watu wachache ambao wako hai ambao walihudhuria mkutano wa kuunganisha TANU na Afro Shirazi. Mimi peke yangu nilihudhuria. Hiki chama tunakijua. Wewe unakaa unasema oh, hakuna haki, lakini utuambii kifungu gani kimekosewa. Na anayesema anasema ni msomi. Usomi tofauti yake ni kwamba lazima aseme kifungu kile pale. Alafu nataka niwasaidie nyinyi pamoja na wengine wasiokuwepo. Masuala ya vyama na kuamua nani agombee alikisha kuwa rais sio ya Tanzania peke yake. Marekani wale walikuwa na rais wao anaitwa Biden. Tena kachoka. Lakini mradi aliendesha kwa miaka mingapi? 4. Wakasema hawawezi kumpinga. Atagombea kura ya maoni peke yake. Mpaka walipoona mambo ni magumu, wakamwambia aache. Akasema anakubali, lakini makamu wake ndiye agombea. Ni mambo yanatokea, yako dunia nzima. Hawa wasioyajua wanaishi wapi? Huyo Trump ambaye amechaguliwa kuwa rais alipingwa wakati anataka urais mwanzoni. Alipokaa miaka 4 hakupingwa tena na chama chake, akaruhusiwa, akaenda akashindwa, lakini alipingwa, hakupingwa. Ni utamaduni wa heshima kwamba wenzenu mnaheshimu mwenzenu mliomweka, na akawafanyia kazi yake vizuri na hakuwaangusha. Sasa wenyewe wale wanaobisha wao wanataka demokrasia ya kutukanana. Sisi CCM hatutaki demokrasia ya kutukanana. Yule anayetaka demokrasia ya kutukanana, vyama vya kutukanana vipo, aende kule. Lakini sisi ni wastaarabu, tunakwenda kwa kuheshimu kazi za viongozi tuliowaweka. Kwa hiyo uamuzi tulioufanya kwa kuzingatia ibara ya 101 inayotutaka tuchague jina moja, ikimeandikwa la kuwa mgombea wa kiti cha urais, tulitumia ibara hiyo, na kwa mamlaka ya mkutano mkuu ameteuliwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na mimi wa kazi yangu hapa ni kuwaomba watu wa Dar es Salaam mumuunge mkono kuanzia sasa mpaka Oktoba. Nani wanakubaliana kuunga mkono? Wanaunga mkono Azimio, lakini nataka niwape ushauri. Wanachama wa CCM ndio ngome ya chama chetu. Hiki chama ni chama chao. Mpaka napoongea hapa, katibu wa organization atakuwa shahidi wangu. Tuna wanachama 12.5 milioni katika Tanzania. Kwa hiyo tukisimamisha mgombea, manake mtaji wetu ni 12.5. Na tunafanya biashara na waliobaki. Hata tukituma kila mwanachama mmoja atuletee rafiki yake asiyekuwa mwanachama, tutakuwa 25 milioni. Tumeshashinda, tunatangaza na tunakamata dola. Hiyo ndio kazi yetu.
Katika mkoa wa Dar es Salaam tuna wapiga kura milioni 3.